Ajenda nyingine ya shetani ni kupeleka, sema amina, wale watu wote ambao wanaabudu wakiwa wamevaa, wamejipamba, wamepaka kucha, wamepaka midomo, wamevaa wigi, wamesuka marasta, wamevaa heleni, yani aina zote za mapambo yaliyopachikwa kwenye mwili hayako katika uasilia. Nataka nikwambie, asikwambie mtu leo bisha, kwa sababu ulidanganywa na mchungaji wako. Leo kataa, leo jitie moyo. Nataka nikwambie, iko siku utaondoka. Hawa tunaokuambia ni wale ambao tumechungulizwa kule kuzimu, tumeona walioko huko, na ndio maana tunakuambia kwa ujasiri. Huyu aliyekuacha anasema Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni nia yake sio ya Kristo, ajenda yake sio ya Kristo. Maandiko yanasema sina mtu mwingine yeyote anayeweza kuitazama hali yenu kweli kweli, kwa sababu wengine Mungu wao ni tumbo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini wanafanya hivyo? Walitangulia kufanya hivyo wamama wachungaji, walitangulia kufanya hivyo wachungaji, maaskofu, wakawa ni mfano, alafu wakaonekana wananena kwa lugha, wakaonekana wanatoa pepo, wakaonekana wanatoa mapepo, alafu watu wakaangalia, ina maana huyo ambaye ametoa pepo kwani sio Mungu? Nataka nikwambie, watu wengi ambao wanadhani wanatolewa mapepo, mapepo hayatoki. Pepo likimtoka mtu tabia inabadilika, mfumo unabadilika, mawazo yanabadilika, unabadilika, ajenda, kila kitu kinabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Ukiona mtu ametolewa pepo alafu bado njia zake ziko vile vile, mfumo wake uko vile vile, sikiliza, ninayo siri, naelewa ninachokwambia na kueleza ukweli. Najua utabisha, lakini bisha uwezavyo. Mimi kazi yangu sio kuhakikisha unakubali, kazi yangu ni kukwambia ukweli. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Shetani anawahadaa, ana uwezo wa kujifanya amedondoka, amejigaragaza chini ili kuendelea kumtia moyo huyu mchungaji mzinzi, huyu mchungaji mwizi, huyu mchungaji mwasherati, ili ajione ana Mungu, ili ajione hakuna shida, ili ajione dhambi yake sio tatizo. Lakini Mungu anautazama mwisho. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu hao, kwa hiyo wamebadilisha mfumo wa ibada, imebadilisha mfumo ya ibada. Kanisa ni lile lile na msalaba ni ule ule na jengo ni lile lile na Biblia ni ile ile, lakini mfumo wa uabudizi umebadilika. Sio ule mfumo wa kimbingu, sio ule mfumo wa kutoka mbinguni, ni mfumo uliotoka kutoka kuzimu, umepandishwa kutoka chini. Lengo lake ni nini shetani? Lengo lake ni mtu ajitumainishe kuwa kanisani, ajitumainishe kuitwa mtumishi, kuitwa mchungaji, kuitwa askofu, kuitwa mwimbaji, kuitwa mtoaji, kuitwa mhubiri, kuitwa mwinjilisti, lakini wakati huo ni amemilikiwa na shetani, yuko chini ya hasira ya Mungu, yuko chini ya miliki ya shetani. Na siku ya mwisho hao wote wanadumbukia kuzimu, hao wote wanaenda shimoni, hao wote wanaenda huko kuzimu. Nataka nikwambie ya kwamba usidanganyike.